إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, kwanza kabisa nina furaha kupata fursa hii ya kuwatembelea Mombasa ambako nami ni kwechu huku, lakini nimeata muda mrefu kuya. Ndugu yangu Bwana Bahero akafanya alivyofanya mpaka akanifanya nami nkaya. Ahsantani. Nasema kule kufanya juhudi hizi na mikaya huku, nikiwagusagusa kwenye maneno msije mkasema huyu shekhe wa Tanzania huko amekuya sijui ametufanya nini. Ndugu yenu tu amekuja kuwakumbusha. Ndugu zangu, narudi kwenye channel yetu ya pamoja sasa. Na hawa mashekhe walivyo mafundi waliotangulia hawa, yale niliokuwa nikitaka kuyazungumza wamefinyanga finyanga yote, wameniacha mtupu. Lakini na mimi sitoacha, taminyana minyana hivyo hivyo mpaka niwafikishie kitu. Mimi nitazungumza kibabubabu jamani. Najua ndio mtanielewa vizuri zaidi kwa vile muda umekwenda sana. Nikizungumza kishekhe sana mtasinzia, lakini kibabubabu tutakwenda vizuri pamoja. Tumeambiwa kwamba kina mama ni wasaidizi sana wa kufanya hii dini iende vizuri majumbani na mitaani. Na huu Uislamu si wa misikitini tu au inapofika Ramadhani tu au pale unapoamrishwa kutoa zaka ukawa umekwisha toa, au ukienda kuhiji Maka ukawa umeshamaliza hija yako, hapo ndio Uislamu unapojulikana. Hapana, dini ni hii miamala yetu ambayo tunaifanya majumbani na mitaani, ndio dini inapopatikana. Tusipokuwa na hii miamala yetu vizuri mitaani na majumbani, mtu hajulikani kuwa ni Muislamu mpaka anakufa. Baada ya kufa jeneza linaingizwa msikitini, ndio unasikia ah, kumbe yule ni Fatma, kumbe Muislamu jina lake Fatma. Alikuwa hajulikani kuwa ni Muislamu mpaka baada ya kufa. Tuko pamoja? Unasikia huyu kumbe anaitwa Uthmani, ni Muislamu. Alikuwa hajulikani kuwa ni Muislamu mpaka amekufa. Hivi kweli ndivyo Mungu alivyokuwa anatutaka tuwe? Ndio hivyo? Mpaka tufe ndio tujulikane Uislamu wetu? Ndio hivyo jamani? Sivyo. Mama Khadija mke wa Mtume, Ummul Mu'minin radhiyallahu anha. Kwanza niwataje kwamba ni watu wazuri sana wa Mtume. Aliwataja wanawake bora kabisa peponi ni Mama Khadija binti Khuweylid, akamtaja na Fatima binti Muhammad, na akamtaja Maryam binti Imran, ni mamake Nabii Isa huyo, na akamtaja Asia binti Mzahim, ni mke wa Firaun. Mke wa Firauni ametajwa ni katika wanawake bora. Tuko pamoja eh? Sasa sitoweza kuwazungumza wote hawa, lakini hebu nimguse Mama Khadija kidogo. Mnayo habari kwamba Mama Khadija hata swala tano hakuwahi kuziswali? Jamani, tuko pamoja au mmechoka? Mama Khadija hata swala tano hakuwahi kuziswali, amekwisha kufa. Swala tano, Mtume anatoka Miiraji anakuja kutueleza swala tano, Mama Khadija amekwisha kufa. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo amekufa hajaswali swala tano, lakini ni katika wanawake bora peponi.
Zaka haijafaradhishwa, amekwisha kufa, lakini ni katika wanawake bora peponi. Saumu hajaifunga, amekwisha kufa, ni katika wanawake bora peponi. Ubora wake huyo aliupata wapi? Aliupata kwenye kuisimamia hii dini kuwa msaada mkubwa sana kwa mume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nyinyi kina mama ni wasaidizi wakubwa mno wa kufanya hii dini iwe itaendelea, itatekelezeka mitaani. Mama Khadija, si mnayo habari ya kwamba alikuwa ni mfanyabiashara? Ndivyo sivyo? Alikuwa mfanyabiashara. Hivi mfanyabiashara anakuwa hajui hesabu vizuri? Anajua vizuri eh? Lakini Mama Khadija kujua hesabu zake vizuri, pesa akiitia mkononi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume anaifanya anavyotaka, na jioni hamuulizi ehe, umetumia ngapi, umebakisha ngapi. Leo kina mama hawa waliokwenda Beijing kule, baada ya kukabidhiwa usawa, wanafanya kazi, wanachoka kama wanaume na kushinda wanaume. Akiwa amepata pesa zimekuwa nyingi, inakuwa bakora kwa mumewe. Jamani, hebu sahauni jambo hilo la kuitumia bakora kwa mume, bali kuitumia pesa kuwa bakora kwa mume au pesa kuwa bakora kwa familia. Napenda niwaambie kitu kimoja, dada zangu, mama zangu na watoto wangu na wajukuu zangu mliopo. Hii pesa hii ni kisaidizi cha maisha. Inaweza ikakupandisha juu ukaenda kwa Mungu haraka sana, au ukiitumia ovyo ovyo ikawa ni hatari sana ya kumpeleka motoni mtu haraka. Huyu Mama Khadija huyu, msikilizeni, aliyekuwa na pesa nyingi, Mtume amemuoa, yeye ni tajiri. Mama Khadija ni tajiri ambaye hajali hesabu kwenye matumizi ya Mtume. Siku moja Jibrili amekuja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija huyo anakuja, anakuletea supu au supu na chakula. Bi Khadija tajiri amebeba supu mwenyewe, anamletea mumewe. Jibrili anamwambia anakuja, mpe salamu zinazotoka kwa Allah bwana wake na salamu zinazotoka kwangu. Hebu angalieni leo kina mama wakipata pesa, treatment zao kwa waume zao zinakuwaje? Miamala yao kwa waume zao inakuwaje? Miamala yao kwa familia zao ambao ni kizazi wanachokilea inakuwaje? Mwanamke akishakuwa na pesa leo, pesa ni ya kuwaajiri watumishi wengi pale nyumbani, ili asiwe karibu na mumewe na asiwe karibu na mwanawe. Kwa hiyo watoto watakuwa wako chini ya walezi sana kuliko kuwa chini yao wenyewe. Mama Khadija hakuwa hivyo, na ndio jambo ambalo limempandisha daraja sana peponi. Kina mama, Ramadhani hii inayokuja kama alivyotuambia shekhe hapa aliyetangulia, hebu iwabadilishe kidogo, insha Allah ikifika iwabadilishe, kwa sababu dini sio kile kitendo cha kuifunga tu Ramadhani. Ni kuifunga ile Ramadhani ionyeshe miamala yako baada ya kufunga. Na ndivyo ibada zilivyo. Ibada zina taratibu mbili. Zilivyokaa ibada zimekaa, Mungu amefanya ile nembo ya ibada yenyewe katika nguzo tano iwe ni ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishajisogeza kwa Allah, baada ya kujisogeza umekuwa mzuri kama vile simu iliyochajiwa. Unapomaliza ibada ile, ukitoka unaingia mtaani, unatekeleza yaliyoko mtaani vizuri. Nikupeni mfano hai kwenye hiyo saumu ambayo nimeitaja hapo. Allah anasemaje kuhusu saumu? Kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kujikinga, Mkifunga sawa sawa, mtajikinga na matatizo ya dunia na mtajikinga na adhabu ya Allah akhera. Mkiifunga sawa sawa. Na mtu akiwa amefunga vizuri, ndio yule ambaye amefunga macho, amefunga masikio, amefunga ulimi wake, sio kwamba amefunga kula na kunywa tu. Kwa hiyo amefunga sawa sawa, akiingia mtaani haongei upuuzi, akifanya miamala yake ya biashara haiko upuuzi, namna yake anavyoishi na watu anaishi vizuri. Kwa hiyo saumu imemfanya ana muamala mzuri mtaani. Imekaa vizuri hiyo? Imekaa vizuri eh? Mama Khadija anabashiriwa pepo na Jibrili, ataingia kule peponi, na akiingia kuna nyumba ambayo matofali yake yametengenezwa na mng'ao mzuri kama lulu, nyumba ambayo haina makelele makelele, nyumba ambayo haina taabu. Na nembo hizi zilioko kwenye nyumba hii ya Mama Khadija ni nini? Yaani Mama Khadija kama vile ambavyo alimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyumba yake yeye hapa duniani, nyumba iliyotulia, Mtume akiingia kama vile ameingia peponi kwa raha. Mtume akiingia hakuna makelele ya yeye Mama Khadija wala watu wake. Mtume akiingia taabu zake zote huko nje anazisahau, basi naye Mungu akamwekea peponi namna hiyo. Kwa hiyo kila mama hapa afikirie ye ndiye wa kuifanya nyumba itulie. Umefanya maandalizi gani ya kuifanya nyumba yako itulie? Limo kichwani hilo la kuituliza nyumba? Mume na watoto wakifika kwenye nyumba, wewe ndiye mtulizaji wa nyumba hiyo? Ikiwa siye, ile fikra ya Beijing ile ilituvuruga watu walipokwenda kuambiwa usawa kule wakaubeba usawa. Kama wewe siye, badilika. Nyumba hazitokuwa na utulivu kama wewe hutoandaa utulivu wa nyumba hizo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Twende kwenye kipengele kingine. Nitazungumza vipengele vipengele tu mimi.
Vipi wewe utajua kuwa Mungu anakupenda? Hakuna fomula zozote za kukufanya ujue Mungu ananipenda.
Ziko au hakuna? Tulia hapo basi, usikilize vizuri. Ukiona kwamba umepata taufiki ya kuwa unamtii Allah, jua Mungu anakupenda. Yaani ukiambiwa kitu kizuri halafu we mara moja unaona kumbe nilitakiwa niwe hivi, halafu ukawa hivyo, jua Mungu anakupenda. Ukiona Mungu amekusaidia unapenda kufanya kheri, njoo kwenye ukumbi hapa uchangie kwa ajili ya mambo fulani, tuwasaidie wale wagonjwa, tuwasaidie wenye matatizo, ukajiona unapenda kwenda, jua Mungu anakupenda. Imekaa vizuri hiyo? Yaani ukijisikia kuwa unapenda vitu hivyo na Mungu amekusaidia unavifanya, we jua kuwa Mungu anakupenda. Nyingine, ukiona kwamba umepata taufiki ya kuhudumia watu na watu wanaelekea kwako wapate msaada, jua Mungu anakupenda. Na hiyo imekaa vizuri au bado? Jamani, mmelala au tuko pamoja? Tuko pamoja. Yaani ukigundua kwamba wewe Mungu amekufanya unatoa huduma yoyote kwa watu na watu wanakutaka wewe uwasaidie bila ya kukwambia kwamba tusaidie. Unaona kuna watu mimi ndio msaada kwao. Mungu amekufanya wewe unawasaidia kweli, wewe Mungu amekupenda. Kwa sababu humu duniani jamani, kuna watu wana pesa nyingi sana, lakini ni yeye na mambo yake tu, yeye na mambo yake. Mungu hakumpa taufiki yeye kwamba watu wanamkimbilia wapate msaada kutoka kwake. Sasa wewe ukihisi kwamba watu wanakuja kupata msaada kutoka kwako au namna yoyote ile, kama hivi watu wamekaa hapa, changia keki kwa shilingi ngapi, sijui kwa shilingi ngapi, ili msaada huu wafikie watu. Yaani jamani, tuna bahati, Mungu anakupenda. Formula hiyo kwa maana fupi ni kusema hivi, ukitaka kuijua nafasi yako kwa Mungu, Hivi mimi nina nafasi gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaani ukitaka kujiuliza swali hilo, nafasi yangu kwa Allah mimi ni ipi? Jibu lake ni kwamba jitizame Allah amekuweka wapi. Imekaa vizuri? Eh? Ukitaka kujijua nafasi yako kwa Allah ni ipi, jitizame Allah amekuweka wapi. Labda nitoe mfano. Katika kipindi cha alfajiri huwa kuna mtu anaita watu kuswali, ndivyo sivyo? As-salatu khairun minan naum. Huyu anawaamsha watu waliolala, ni wazi yeye aliwahi kuamka. Ni kweli si kweli? Haya, Mungu amemweka yeye anaamsha watu ili wakaswali. Kuna mtu mwingine anangojea watu wakijenga kiduka kidogodogo hivi kimependeza pendeza, anakuja anakuambia, hiki kiduka chako bwana wewe, hiki ukikopa mkopo wowote wa riba sasa unapewa. Hebu angalia huyu naye Mungu amemweka kwenye sehemu, huyu na huyu, yupi Mungu amempenda? Imeeleweka au bado? Au mfano mwingine yule si anaita watu kuswali. Kuna mtu amekodi gari inatembea barabarani, ina na maspika makubwa sana, anasema disco kesho litakuwa sehemu fulani fulani fulani, alafu anapiga muziki dig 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 dig, asiye na mwana abebe jiwe, disco litakuwa sehemu fulani. Si huyu naye anaita watu? Ndivyo sivyo? Yule anaita watu na huyu anaita watu. Yupi Mungu amempenda katika hawa wawili? Yule anaita watu kuswali, eh? Kwa hiyo ukitaka kujua nafasi yako kwa Allah ni ipi, jitizame Allah amekuweka wapi. Saa hizi tumo ndani ya ukumbi hapa tunajadili mambo ya Mungu. Kuna watu saa hizi wako kwenye kumbi nyingine wanajadili vitu vingine. Sawa sawa. Sasa kwenye kipengele hiki nataka nizungumze kitu cha ziada. Haya mapenzi haya tukishagundua kuwa Allah ametupenda kwa hizi pointi nilizozungumza, haya mapenzi huwa yanazaa vitu. Mungu akishakupenda, Allah akishakupenda, huwa anakufanya unaiona haki na unaifuata, na unaiona batili unaikimbia. Ndivyo sivyo? Ndivyo eh? Allah akishakupenda anamuita Jibril, anatangaza, anasema, anamwambia Jibril, mimi ninampenda huyu na we mpende. Na Jibril alafu anawaambia malaika mbinguni, Allah anampenda fulani na nyi mpendeni. Halafu mtu huyu anaandikiwa kukubalika katika dunia. Hayo ni matunda yanayopatikana mtu akishapendwa na Allah. Allah atujalie kuwa katika hao. Sikiliza kipengele kingine. Allah akishakupenda, katika matunda yanayopatikana, anakulinda na shari za dunia. Anakulinda na shari za dunia, hata kama shari hizo wewe ulikuwa unazipenda. Maana kuna wakati binadamu anapenda shari bila yeye kujua. Yaani shari unazipenda kweli kweli bila wewe kujua, lakini Allah akikupenda anakulinda na shari hizo. Hadithi ya Mtume inasema hivi: idha ahabba Allahu abdan hamahu min ad-dunya, Allah akimpenda mja wake anamlinda na shari za dunia. Kama yadhallu ahadukum yahmi saqimahu almaa, kama vile ambavyo ataendelea mmoja wenu kumlinda mgonjwa wake asinywe maji. Sikiliza kwa makini kipengele hiki. Kuna wakati wewe unamhudumia mgonjwa, na mgonjwa kipindi hicho ana kiu, lakini wewe umeshaambiwa na daktari huyu hafai kunywa maji kwa kipindi hiki. Utampa maji? Eh? Jamani, utampa maji? Kama ukiona mtu amekuja anataka kumpa maji, wewe utakuwaje? Utakuwa mkali, si ndio? Maji kwa huyu mtu kipindi hicho ni shari, ijapokuwa yeye anayataka. Ndivyo sivyo? Sasa Allah anavyompenda mja wake, anamlinda na shari za dunia, hata kama yeye anazipenda hizo shari, lakini Allah anamlinda kama vile tunavyolinda wagonjwa wetu wasinywe maji wakati anawadhuru kipindi fulani. Tuko pamoja kwenye kipengele hicho?
Haya, kipengele hicho sasa nitaka mnisikilize vizuri. Kipengele hiki, kina mama Mombasa hapa, mnapokuwa na harusi, hapa ndipo watu wanapofeli sana. Wanamsikiliza shekhe wetu Juma Amiri yule anavyowagusagusa sana pale. Harusi zikishakuwepo, kina mama wanafeli kweli hapa, wanajisahau kweli kweli. Kuna vitu ni shari watu wanavikimbilia. Sasa mbona hamlindwi na Mungu kipengele kile? Hamjapendwa nini? Kuna vitu gani mnakosea? Yaani binti anaweza kuwa mzuri siku zote, mcha Mungu kweli kweli, lakini ikifika siku ya kuolewa tu anakwenda kubandikwa kope ndefu kama vidole hivi. Kubandikwa kope zile inakuwaje? Binti mzuri anapendeza nyumbani kwao, mama na siku zote na dada zake wanajua kujipamba kwa poda na nini, lakini siku ya kuolewa lazima apelekwe kwa nani? Kwa saluni fulani, apigwe gypsum kama gari au nyumba hii, pigwa gypsum kuru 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 kuru. Akimaliza hapo anabandikwa lenzi moja ya macho ya paka, pa, pa. Anabandikwa kucha ndefu namna hii, akijikuna anajikuna hivi. Yaani vitu vyote hivi vinafanyika siku ya harusi ya binti aliyekuwa mcha Mungu, anafanywa namna hii kweli? Hapa ndipo niliposema msije mkasema yule shekhe wa Tanzania amekuja kusema a ndu yenu amekuja kuwakumbusha. Tuko vizuri? Vitu hivi vinafanyika. Tena kuna kitu kimoja tuna mazoea huko Afrika sisi sote kwa ujumla, tulifikiria falsafa fulani kwamba hii dini muda ambayo imefundishwa Arabuni kule itakuwa Waarabu ndio wameishika vizuri zaidi. Tulifikiri hivyo. Lakini tukaenda alafu kule bakti wengine tukaenda tukakuta kuna Waarabu chungu mzima hawakushika dini vizuri. Pengine sisi tumeishika vizuri kushinda hata wao. Sasa na huku ambao hawajabahatika kwenda nje, wako wengine wanafikiria mama zetu ambao wana asili weupe weupe hivi, japokuwa siku hizi wanawake wote weupe, lakini wale wenye weupe wa asili Waarabu na hivi, wale weusi huwa wanafikiri wale weupe wale wanajua dini vizuri. Sasa wakiona mbona wale wamemweka makucha, mbona wale wamemvisha wigi, mbona sasa. Kina mama ambao mna asili ya huo weupe, msije mkabeba dhambi zenu na dhambi za wenzenu. Hebu badilikeni kidogo, muwafundishe watu dini kweli. Huo ni mfano tumepigia. Yaani hapa watu wanafeli mpaka napata wasiwasi, hivi Mungu hajawapenda hawa ndugu zangu namna hii? Mbona kipindi cha harusi wanakuwa hivi? Au hamuyaoni? Nayaona mimi tu, mnayaona eh? Hebu jamani, watu wabadilike. Allah akimpenda mja humlinda na shari za dunia. Mabinti zetu maskini wanafanywa vibaya siku ile ya harusi, kama vile anaambiwa ritadi kwa leo tu, ritadi kwa leo, acha dini leo tu. Wigi la Kichina, kucha ndefu sana, kope kama vidole, lenzi ya macho, gypsum nyingi sana usoni, vurugu kwenda mbele. Akimaliza ndo baadaye anarudishwa tena kwenye asili yake. Nimeeleweka kipengele hicho? Allah akimpenda mja humfanya akaiona haki na akaifuata. Acheni vitu vile, rudini kwenye asili yenu, na harusi zinakwenda bila ya mambo hayo. Kipindi fulani nilikuwa namuozesha binti yangu, wakakaa wapambe wenyewe, dada zake fulani fulani huko wameshamtayarishia vitu hivyo wanavyofikiria. Mimi nikawa na dadisi sasa. Nani atampamba? Ah, sijui tutaagiza mpambaji kutoka wapi. Nikamwambia siku zote nyinyi huwa hamjipambi hapa. Ah, kwa nini? Una maana gani? Sitaki kusikia ameagizwa mpambaji kutoka wapi, sijui na elfu ngapi na elfu ngapi. Mmoja kati ya ndugu zake wote wampambe, kesi imekwisha. Nikauliza tena, kuna mawigi au vipi? Ah, sasa siku moja tu.
Wapambe wanataka kuniingiza kwenye mkenge. Hakuna habari hiyo. Hebu nione kama hatawezekana kupambwa akawa mtu huyu leo. Wakalielewa somo. Ehe, ukumbi mmechukua uko wapi? Uko pahali fulani. Ataingizwa ukumbini saa ngapi? Atatoka saa ngapi? Ah, hata hilo pia jamani mnaanza kulijadili. Nikamwambia mna tabia ya kuwatoa watu ukumbini saa 8 za usiku nyinyi. Vurugu hizi. Basi alimradi nikapingwa nikapingwa mpaka mwisho watu wakakaa sawa, harusi ikaisha, binti akapambwa akapendeza, hakuna gypsum, hakuna chochote, vitu vya kawaida kabisa, na binti akawa mzuri tu, mambo mazuri kabisa. Yaani mnajitia uoga usiokuwa na sababu yoyote. Billahi alaikunna, hebu niwaulize kitu. Eti kwa mfano ikiingia fashion ile ya kufuga yale manywele, kufunga yale manywele ya Kibrazili yale, mkaona kina dada wote wana manywele mpaka huko. Eti kweli jamani wanapendeza wale? Semeni kweli. Hawapendezi eh? Sasa wanapotokea na wenzetu nao wakawa wanaigaiga, inakuwa kuna nini? Au binti anafuga minywele, anaifunga, ameifunga mpaka kichwa kinauma, kimeingia joto la Mombasa kama hili, anajikuna hivi. Ah, huyu kichaa au kitu gani? Kina mama, haya yote mtakuja kuulizwa. Niwakumbushe na kitu kingine. Kuna kanuni moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasema hivi katika Suratul Lail, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, yule ambaye amejitolea kwa ajili ya Allah, ameitoa nafsi yake kwa ajili ya Allah, mali zake kwa ajili ya Allah, wakati wake kama hivi kwa ajili ya Allah, akili yake kwa ajili ya Allah, halafu ata wattaqa, akajikinga na matatizo ya kidunia haya kwa kumtii Allah, akajikinga na adhabu ya Allah kwa kumtii Allah sawa sawa. Wasaddaqa bilhusna, akasadikisha kwamba pepo imeumbwa kwa ajili yangu. Akishafanya hivyo, amejitolea kwa ajili ya Allah, akajikinga kwa kufuata amri vizuri, akajikinga na moto, akasadikisha pepo imeumbwa kwa ajili yake. Allah ameweka kanuni, anasema fasanuyasiruhu lilyusra, tutamrahisishia huyu njia nyepesi ya kupita, mambo yako yatakuwa supa. Wa amma man bakhila wastaghna, yule aliyefanya ubakhili nafsi yake, hataki kujitoa kwa Allah, mali zake hataki zitolewe kwa Allah, wakati wake hataki kumtumikia Allah, hataki kusikia chochote cha Allah, istaghna, amejitosha, hataki kuelezwa habari za Allah. Wakadhaba bilhusna, akakadhibisha mambo ya pepo. Nani alikwenda akaona bwana? Allah anasema fasanuyasiruhu lilusra, tutamrahisishia njia nzito. Ndio huyo hata kufunga minywele alafu anajikuna hivi, kwake anaona sawa tu, sawa tu. Kufunga minywele akaiburuza hata sio yake, eti nywele zenyewe amezifunga za kamba kamba, alafu pia naye eti zinamsumbua, anafanya hivi, yaani juu hakwenda mbele, juu hakwenda mbele. Anamuiga yule mwenye nywele ndefu vile anapofanya hivi, akifanya hivi na yeye anafanya eti anafanya hivi, alafu Allah, kuna wakati wanachekesha watu. Siku moja namuona mmoja ametingwa kufanya fanya hivi, alafu kitu cha pili cha ajabu anachofanya, kavaa kasketi kadogodogo eti, alafu amekaa na kivuta vuta. We tangu unaivaa si uliiona ndogo hii? Lakini ndo amerahisishiwa njia ngumu hii nzito ndo anaoifanya, kwa sababu amemkataa Allah. Yale mazito kwake ndio mepesi, kwa sababu amemrahisishia hayo ili aende motoni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema pepo moto umeumbwa umezungukwa na mambo ambayo nafsi inapenda, na pepo imetengenezwa imezungukwa na mambo ambayo nafsi haipendi mpaka ujisukume. Sawa sawa, eh?
Ukiona kuna vitu vya kidunia, yani unajikuta unajisukuma, unapenda mwenyewe kwenda mbio mbio, wewe unafungua mlango wa kwenda motoni hivyo. Lakini ukiona kuna vitu unapoambiwa kitu fulani cha kheri kidogo, mpaka uisukume nafsi uende, hicho unakwenda peponi. Sukuma nafsi yako kweli uende. Sawa sawa, eh? Naam. Kipengele kingine mkishike vizuri. Kina mama nyinyi ndio wasaidizi wa kuwafanya watu waishike dini vizuri. Shekhe wetu alituzindua kitu pamoja na bwana aliyepiga nani pale mashairi pale, alituzindua tukio moja hili kwamba mtu aliyepata hasara kubwa sana ni aliyepata hasara ya akhera, na aliyepata faida kubwa sana ni aliyepata faida ya akhera. Nawaambia kitu na mimi kwenye hilo. Ukimuona mtu anakugamba gamba sana kwa dunia, yani anakudesa desa yeye ana dunia, fanya maarifa na wewe umdese kwa akhera. Sijui kudesa huku unasemaje? Mtu anajidaidai sana dunia imekaa vizuri sana kwake, anaringa. Ukimwona mtu anaringa ringa sana kwa dunia, mringishie akhera. Usiogope kumringishia akhera. Basi nimalize kipengele hiki kwa kuwa tunakwenda vipengele pengele, nimalizie cha mwisho. Cha mwisho kilikuwa kimeanzwa na shekhe wangu aliyeanza mwanzo, na niliambiwa nikizungumze hiki, kuna mfano mmoja mkali sana kuhusu kina mama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali swala ya Idi siku moja, akazungumza na wanaume khutba, halafu akawazungumzia wanawake khutba khasa. Akawaambia wanawake, toweni sadaka sana hata kwa vipambo vyenu. Simlisikia habari hii? Kuna kipengele ambacho hakikuguswa, mimi napenda nikiguse hicho. Alipowaambia kwamba nimekuoneni kwamba nyinyi wengi ni wa motoni. Nisikilizeni vizuri hapa. Yuko sahaba mmoja mwanamke, kwa kuwa anaona Mtume alizungumza vitu hivi kijamii, yani anazungumza naye mazungumzo ya kijamii. Nimekuoneni nyinyi wengi mko motoni. Akamwambia, ya Rasulullah, kwa lipi hasa ukatuona tuko motoni? Yule Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, kwa sababu nyinyi mnapenda kulaani lani sana na mnakataa yale mazuri kwa mume. Mmenipata vizuri hapo? Yaani wanawake mna tabia kitu kidogo lana lana lana, ili linawapeleka motoni sana. Na wanaume wakiwatendea mazuri, hata akikutendea mazuri kwa muda mrefu, siku moja akikosea tunaambia sijaona kheri hata siku moja kwako. Haya ndio yamewaingizeni kule sana. Halafu Mtume sasa akataka kuwasifu kina mama. Sikilizeni sifa hii. Akataka kuwasifu, lakini kwa bahati mbaya wengi wetu ile sifa tukaichukua negative. Utasikia watu wanasema, wanawake bwana wameambiwa hawana akili bwana, wanawake wameambiwa hawana dini, wanaacha kipengele cha pili. Mtume alitaka kuwasifu wanawake, lakini alizungumza lugha ya kijamii sana. Alisema hivi, sijaonapo mimi watu ambao dini imeshuka imepungua na akili kupungua kama wanawake. Huyo mwanamke akasema, imepungua pungua vipi ya Rasulullah? Akamwambia, kwani wewe hujaona kwamba mwanamke anapokuwa katika ada huwa hafungi? Ilikuwa mambo mawili, hafungi na anapokuwa katika hafungi na haswali. Akasema ndiyo ya Rasulullah. Na hujaona kwamba ushahidi wa mwanamke unakuwa ni wanawake wawili na mwanamume ni mmoja? Akasema ndiyo ya Rasulullah. Wanawake pale hawakuona kwamba wameambiwa nyi hamna akili. Kwa lugha iliyokuwa imezungumzwa kijamii, ilikuwa Mtume hakusudii kusema nyi hamna akili. Sikiliza maneno ya mbele, alikuwa anaonyesha kwamba akili wanazo, lakini kuna kitu fulani ambacho kimaumbile ni mapungufu na Mungu ndiye amekipanga hicho.
Akamwambia, na sijaona, maana kama anasema sijaona kiumbe ambaye amepungua dini na akili kupungua, lakini ana uwezo wa kumfinyanga finyanga mwanamme aliye barabara mwenye nguvu na akili kama nyinyi wanawake. Hapo amepondwa au amesifiwa? Hebu niambieni, kama haijakaa vizuri, labda nipige mfano mwingine wa vitu vya kawaida. Kwa mfano, ungekiona kipaka kidogo hapo, alafu kimevimba, kimewasimamisha mbwa wawili wakubwa, ukasema ah, akakapaka kadogo, lakini hapo umemsifu au unamponda? Umeona kazi? Sura ni hiyo iliyozungumzwa na hadithi ya Mtume. Hawa pamoja na hivi, lakini anamfinyanga mwanamume mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye akili, akamfinyanga finyanga mpaka akamtia kwenye kapu. Maana yake ni kwamba wanawake wana ukweli wa hayo, wakitumia uwezo wao vibaya mbele, lakini wakiutumia uwezo wao vizuri hii dini wameishika inakwenda mbele. Sasa nasaha zangu kwenu, kwanza kwenye ile hadithi, toweni sadaka kutokana na hali ambayo Mtume ameiona. Na yuko mmoja aliitwa Zainabu mke wa Abdullah bin Mas'udi, aliposikia pale pale akawa ni yule aliyependwa na Allah. Ana vitu vyake vya mikufu mikufu yake, akataka kuitoa sadaka. Abdullah bin Mas'udi alikuwa hali yake ya kiuchumi sio nzuri sana, akamwambia nipe mimi hiyo sadaka. Mumewe huyo, kipengele hicho kizingatieni. Abdullah bin Mas'udi akasema hiyo sadaka nipe mimi nipate kuwalea watoto vizuri. Akamwambia kwani wewe unafaa kupewa sadaka na mimi? Akamwambia ndio. Ah, ngoja basi kamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kuuliza kwa Mtume. Mtume akasema amesema kweli Abdullah bin Mas'udi, mumeo na mtoto wako ni haki zaidi ya wewe kuwapa sadaka, bali sadaka ukiwapa wao umejenga sadaka, umepata ujira wa sadaka na ujira wa kuunga udugu. Sawa sawa. Kwa hiyo hata sadaka zenu kuwapa waume zenu sio kosa, na msiwavuruge vuruge wakiwa wametumia pesa zenu. Na mwisho kabisa, mwanamume anapenda heshima kweli kutoka kwa mkewe. Unapomsaidia usitangaze. Mmenisikia? Ukimsaidia mumeo usiseme seme, usiwaambie marafiki zako, wala usiseme kwenu, wala usiseme kwao, wewe na yeye tu. Tuko vizuri? Toeni sadaka sana. Mwenyezi Mungu awajalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.